Mfanyabiashara James Rugemarila ameieleza mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa Januari 24 mwaka 2020 alikutana na mwakilishi wa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU alipokuwa ametembelea gerezani na kumkabidhi nakala ya barua aliyoiandika kwenda kwa kamishna mamlaka ya mapato TRA kuonesha jinsi benki ya Standard Chartered Hong Kong walivyokwepa kodi. Mwanahabari wetu Godfrey Monyo anaripoti.
Kauli hiyo imekuja baada ya wakili wa TAKUKURU Magela Ndimbo kuiambia mahakama kuwa kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi katika shauri hilo haujakamilika. Rugemarila amesema ndani ya barua hiyo ameeleza ni jinsi gani benki ya Standard Chartered ya Hong Kong walivyokuwa wakikwepa kodi na ushuru wa forodha, kwa hiyo hadi sasa hajapata mrejesho, hivyo akaiomba mahakama kesi itakapotajwa tena upande wa mashtaka waje na majibu. Pia ameeleza kuwa wanaotakiwa kushtakiwa ni benki ya Standard Chartered ya Hong Kong. Aidha amesema anashangazwa kuona washtakiwa wengine wanaongezwa katika kesi hiyo, hivyo upelelezi hautakamilika kama watakuwa wanaongezwa, na ili upelelezi ukamilike upande wa mashtaka wafuatilie nakala aliyowapelekea watu wa TAKUKURU. Baada ya kusikia hoja hiyo, hakimu Huruma Shahidi ameiahirisha hadi Februari 13 mwaka huu itapokuja kwa ajili ya kutajwa. Miongoni mwa mashtaka yanayowakabili ni pamoja na kula njama za kujihusisha na mtandao wa uhalifu, kugushi nyaraka, kutoa nyaraka za kugushi, kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu na kuisababishia serikali hasara na utakatishaji fedha. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.